Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameufaradhisha kwa waja wake. Lengo na madhumuni ni ili kujua ni nani katika waja wake anaweza kuacha mambo mazuri na anayoyapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mambo kama vile kula, kunywa, pamoja na kumwingilia mke wake. Pamoja na hivyo, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukiutumia kwa malengo ya kuboresha afya yako, malengo kama vile kupunguza uzito, kitambi na mafuta, basi jua ya kwamba utafanikiwa pakubwa sana. Hii ni kwa sababu tumeshawahi kufundishana mara kadhaa kunako faida zitokanazo na kufunga. Na kwa ukumbusho tu ni kwamba miongoni mwa faida za kufunga ni kuboresha afya ya moyo. Kufunga huchoma mafuta mwilini na kupunguza uzito na kitambi, lakini pia kufunga huimarisha mfumo wa kinga ya mwili pamoja na kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa basi, pamoja na kwamba kufunga kuna faida nyingi sana za kiafya, lakini kumekuwa na mijadala ya watu wakijiuliza kwamba tunaambiwa na wataalam kwamba funga inaboresha afya, funga inasaidia kupunguza uzito. Sasa mbona watu tunafunga mwezi mzima wa Ramadhani lakini hatuoni mabadiliko yoyote yale zaidi ya kuongezeka uzito au kubaki vile vile? Je, tunakosea wapi? Na je, turekebishe wapi ili tuweze kupata faida zitokanazo na kufunga? Na kutokana na maswali kama haya kutoka kwa watu, nikaona ni kuandalia makala hii ambayo ni za kufundisha makosa ya kuepuka ili kupata faida zitokanazo na funga hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwandaaji ni Dr. Rajabu Mpangalala. Mimi ni Thomas Mwita. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili kila tunapotoa masomo kama haya uwe wa kwanza kuyapata. Kosa la kwanza ni kula sana na kwa fujo wakati wa kufuturu. Watu wengi kutokana na mtu kukaa siku nzima bila kula, basi ujikute inapofika muda wa kufungua wanakula kwa fujo na kujishindilia, hali ambayo hupelekea matatizo ya kiafya kama kuvimbiwa, tumbo kujaa gesi na kuwa zito, na hata damu kutotembea vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 7 aya ya 31 kwamba kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu katika kula, hakika yeye Allah hapendi wenye kufanya israfu. Aya hii ikaonyesha kwamba kumbe kula sana ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu alipendi. Hivyo basi, kama unataka kupata faida za kiafya zitokanazo na kufunga, basi nakushauri unapofungua, fungua na vitu vyepesi, mfano maji, tende au maziwa. Na kisha kaa muda kidogo ndio ule chakula kizito, lakini pia usile kupitiliza mpaka ukashindwa kuinuka, kwani utajisababishia matatizo katika afya yako. Kosa la pili ni kula vyakula vya mafuta mengi na sukari nyingi. Hii ni sababu inayowafanya watu wengi kutopata faida za kiafya zitokanazo na funga. Pamoja na kwamba katika mwezi wa Ramadhani ni ngumu kuepuka vyakula vya sukari na mafuta, lakini kama unataka kupata faida zitokanazo na funga, basi jitahidi kupunguza ulaji wa vyakula hivyo. Na kama itabidi kula, basi usile chakula kingi kwa wakati mmoja, bali kula kwa kupumzika. Kosa la tatu ni kutokunywa maji ya kutosha. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao usipopangilia vizuri ratiba ya unywaji wa maji, unaweza kujikuta unakunywa maji kidogo sana au haunywi kabisa. Na unapokunywa maji kidogo, kitakachotokea ni mwili kukosa maji na chakula kutosagwa vizuri. Matokeo yake ni tumbo kujaa gesi, choo kigumu, acid reflux na ugumu katika kusimamisha uume. Hivyo, weka ratiba yako vizuri ya unywaji wa maji na usinywe maji mengi kwa wakati mmoja, utajiumiza, bali kunywa kwa kupumzika pumzika kama ilivyo katika chakula. Kosa la nne ni kula mara mbili au tatu wakati wa usiku. Hili ni kosa lingine wanalofanya watu katika mwezi wa Ramadhani. Utakuta mtu anakula futari saa 1, akitoka kuswali tarawih anakula tena, na bado akiamka anakula tena daku, na kila anapokula anashindilia hasa. Sasa mtu wa aina hii hawezi kupungua uzito wala hawezi kupata faida yoyote ya kiafya itokanayo na kufunga. Ni vyema ukila mara moja wakati wa kufuturu, na ukitoka kuswali tarawih Kunywa maji tu na ulale mpaka wakati wa daku. Na wakati wa daku hakikisha unakula kidogo, kwani hata Mtume swala na salamu ziwe juu yake, inasemekana baadhi ya nyakati alikuwa akila daku kwa punje moja ya tende na maziwa tu. Kosa la tano ni kuacha kula daku. Kuna watu kutokana na uvivu wa kuamka usiku na kupenda sana kulala, hujikuta swala la kula daku wanalipuuza kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu ana hekima yake kututaka tule daku wakati wa usiku. Kupuuzia kula daku inaweza kuwa na madhara kadhaa ya kiafya kutokana na njaa ya kufunga. Inaweza kusababisha nguvu kuisha mwilini kutokana na sukari kuwa chini, kadhalika na uwezo wa akili kupungua na madhara mengineyo. Hivyo jitahidi kadri uwezavyo kuamka usiku kwa ajili ya kula daku, na daku ninayoizungumzia hapa ni daku ya kuanzia saa 9 usiku na mwisho ni saa 11 alfajiri. Sio daku ya saa 6 usiku. Hiyo sio daku. Kosa la sita na la mwisho, kufanya mazoezi muda mfupi baada ya kufuturu. Pamoja na kwamba mazoezi ni muhimu katika kuboresha afya zetu, lakini hushauriwi kufanya mazoezi muda mfupi baada ya kula futari, kwani kufanya hivyo inaweza kukuletea shida katika mmeng'enyo wa chakula na changamoto za tumbo kwa ujumla. By the way, hayo ni baadhi ya makosa ya kiafya ya kuepuka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama unataka kupata faida za kiafya zitokanazo na funga, wewe unahisi ni kosa gani lingine ambalo watu huwa wanafanya na limewapelekea kutofikia malengo ya kiafya katika mwezi huu wa Ramadhani? Tuandikie hapo chini kwenye comment ili tujifunze kwa pamoja. Ni mimi mwalimu wako Rajabu Mpangalala, mshauri wa afya tendo la ndoa, mahusiano na saikolojia. Mpaka wakati mwingine, Ramadhani Karim, and see you on the bed.